Na uangalie uwezo wa
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, Katibu, wakurugenzi, viongozi wote tuliofika hapa, ndugu zangu wanachama wa chama cha CUF. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia asubuhi ya leo kuweza kufika hapa mtaa wetu wa Kwa Jongo huu na kuweza kupata fursa. Nimepata kwenda kumwona mama hapa, hali yake si nzuri, tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, afya yake iweze kutengamaa. Nashukuru sana kupata fursa ya kuzindua huu mradi wa halmashauri yetu ya Ubungo, mpango mkakati wa kujua orodha kamili ya wanachama kwa majina na kuwa na simu na kuwa na kuwaorodhesha wanachama wa kila tawi kwenye daftari maalum la rejista ya wanachama. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa, na katika mpango huu ambao umeufanya Ubungo, na waomba nipate nakala moja na vile vile nipate soft copy ya kazi hii kusudi tuuchukue usiwe wa Ubungo tu, bali uwe utaratibu wa nchi nzima. Na kupongeza sana mwenyekiti, katibu, mheshimiwa diwani na kamati ya utendaji ya wilaya ya Ubungo kwa kazi nzuri mlioifanya. Chama chetu kimepita katika mgogoro, mgogoro umemalizika, kesi zimemalizika. Ni muhimu hivi sasa sote wanachama turejee ndani ya chama, tuelewane, tujenge chama chetu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yale yaliyotukosanisha yamemalizika. Tunahitaji kuwa na chama imara, chama ngangari kitakachogombea haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Nchi yetu haina furaha, vyuma vimekaza, kila mmoja yuko hoi bin taabani. Vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu. Unaweza kuingia kwa Jongo hapa ukaanza kuamkia watu, kumbe vijana wajuzi. Bakora za CCM zimewacharaza, tuko hoi bin taabani. Na katika hili CCM hawana ubaguzi, uwe CUF uwe CCM, bakora mtindo mmoja, kila mmoja yuko hoi. Tunahitaji tulete mabadiliko, tulete haki ndani ya nchi yetu. Na kwa kuwa tuna mpango wa tunaelekea kwenye uchaguzi, na washukuru sana viongozi kwa kuweka utaratibu huu, na pia mmenionyesha fomu za kamati za uhamasishaji za kila mtaa ambazo mtakazozisambaza. Mimi nilikuja hapa na fomu za watia nia, kumbe wenzangu tayari mambo haya mmeisha yafikiria na mmejipanga. Ni muhimu sana, muhimu sana. Makurumla tuna diwani wetu hapa, lazima diwani wa chama cha CUF Makurumla iendelee kuongozwa na diwani kutokana na chama cha CUF mwaka 2020. Na ili tuweze kufanya hivyo, inatubidi tujiandae vizuri wakati huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makurumla ina mitaa 6. Tunahitaji tuweke mgombea.
Nzuri kwenye kila mtaa tuweke wagombea wa wajumbe wa serikali ya mtaa, wajumbe watano nadhani kwenye kila mtaa, ili tuhakikishe kwamba mitaa yote ya Makurumla tunaiongoza. Na tuna malengo. Jimbo la Ubungo lina majimbo mawili, wilaya ya Ubungo lina majimbo mawili. Tunahitaji, hili ni jimbo la Ubungo, tunahitaji mbunge wa Ubungo, isiwe wengine wanapandia juu ya migongo yetu. Mbunge wa Ubungo atokane na chama cha CUF. Mbunge wa Ubungo, hii ni ngome ya CUF muda mrefu, tumezunguka hapa mwaka 1999 nadhani palikuwa na uchaguzi mdogo, Masi akiwa ndo mgombea wetu. CCM walitudhulumu, walitutapeli. Tulipaswa kupata mbunge tokea 1999. 2020 piga ua, mbunge wa Ubungo atokane na chama cha CUF. Tunahitaji halmashauri ya Ubungo iongozwe na itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Lazima tujipange, halmashauri ya Ubungo isimamie haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Na wakati wa kujipanga ni sasa. Tujipange kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mitaa yote katika majimbo yote mawili ya halmashauri ya Ubungo tuweke wagombea wa uwenyekiti na wagombea wa wajumbe wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, vyuma vimekaza. Chama cha CUF kina ufumbuzi wa kuweza kujenga uchumi unaokua na unaongeza ajira. Mazingira ya kufanya biashara nchini yameharibika na yanaharibika zaidi. Katika nchi 180, Tanzania ni ya 144 kwa mazingira magumu ya kufanya biashara, wakati nchi ya jirani ambayo miaka michache iliyopita ilikuwa ya 150, hivi sasa Rwanda ni ya 29 kwa wepesi wa kufanya biashara, Tanzania ya 144. Wafanyabiashara wa Tanzania wanaondoka, wanaenda kuwekeza Rwanda, wanaanzisha ajira Rwanda. Mazingira ya kufanya biashara magumu, iwe biashara ndogo, biashara ya kati, biashara ya juu. Tunahitaji kuleta mabadiliko, kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwaletea furaha Watanzania wote. Tunahitaji kuwa na mfumo ambapo huduma za afya za msingi ni haki ya kila Mtanzania. Leo hii kama huna fedha, huna tiba. Lazima tujenge mazingira ambapo kila mwananchi awe na haki ya kupata huduma za msingi za afya. Na haya ndugu zangu yanawezekana. Kwa tumekuja hapa kuja kuzindua ofisi yetu ya kata, ya mtaa, ya kata, na vile vile kuweza kuendelea na ratiba. Nalo waomba ndugu zangu, tusikate tamaa katika mapambano ya kudai haki. Dhambi ya mwisho ni kukata tamaa. Katika mapambano ya kudai haki hakuna kukata tamaa. Na kwa hali ilivyo ngumu, kwa jinsi vyuma vilivyokaza, tuna nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha 2020 Tunapata haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tuanze kazi hivi sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.